Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya weekend yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, tukianza na neno leo. Bwana akasema na mimi kwa namna ya tofauti. Tutakuwa tunafanya mambo mawili kwa wakati mmoja, na nitasoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 2, nitaanza mstari wa 4. Biblia inasema, lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo na ninyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili? Wala hawakusema, yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na ya kivuli na mauti, katika nchi ambazo ndani yake hapiti mtu wala haikukaliwa na watu. Nami nikawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake. Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, mliitia unajisi nchi yangu na urithi wangu uliofanya kuwa chukizo, uliofanya kuwa chukizo, mliufanya kuwa chukizo. Sasa tunaona hapa maandiko yanaeleza kwa habari ya Mungu kuuliza swali la hisia sana. Roho wa Bwana anauliza kwa swali ambalo lina mashiko sana. Anawauliza Israeli, anasema, baba zenu kuna jambo gani ambalo hawakuniamini mimi? Ni dhuluma gani ambayo waliiona kwangu hata wakafarakana na mimi? Ni jambo gani ambalo waliliona kwangu hata wasiniamini? Anaeleza ya kwamba hawa watu mimi niliwatoa katika nchi ya Misri, niliwatoa katika utumwa, nikawapitisha katika jangwa, mahali pa ukame, mahali pa mashimo, lakini walipita. Waliona dhuluma gani mpaka wakaniasi mimi, mpaka wakafarakana nami, mpaka wakageukia upande wa pili? Waliona dhuluma gani? Wakati nasoma hapa, Mungu akaniambia waulize watu wangu, ambao hao watu ni watu wako pia unawahudumia, waulize wameona dhuluma gani kwangu mpaka wakanigeukia upande wa pili? Wameona dhuluma gani mpaka wasiniamini? Alafu Bwana akaendelea kusema, akasema, watu wangu wanaamini vipimo vya madaktari kuliko uaminifu wangu katika uponyaji. Watu wangu wanaamini njia zinavyoonekana kuliko wanaponiona mimi. Naomba nirudie hapo nielewe vizuri, kwa sababu imani hudhihirika pale ambapo huoni njia ila unamuona Bwana. Sasa watu wangu hawawezi kuniamini wanaponiona mimi, hawaoni njia, bali wanataka kuiona njia ili waamini ya kwamba kuna jambo linatokea. Kuna mahali ambapo usipomuona Bwana bado hujatembea kwenye imani, kwa sababu imani inataka mahali pasipo na njia umuone Bwana, halafu Bwana afanye njia. Sasa kama Bwana amekuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, muda mwingine alikuponya akakuepusha na ajali, muda mwingine akakupa amani mahali ambapo ulikosa amani. Ni jambo gani ambalo kwa Bwana uliliona hata ukaacha kumwamini tena? Nataka tuingie mbele za Bwana kwa toba. Hiyo ndio kazi ya kwanza, kwa sababu yamkini kuna nyakati uliogopa kwa sababu daktari kakwambia kwamba unaumwa, lakini mwingine kama hakumgeukia Mungu upande wa pili, hata chochote atakachokisikia anasema hicho ni cha madaktari, lakini kwa kupigwa kwake Kristo nimepata kupona. Haya ni mambo ya ajabu sana. Nimeshuhudia watu wakiponywa, wameponywa watu wengi kupitia Mungu kunitumia kwa mkono huu. Bwana amenipa na mafuta aliyoachilia ndani yangu. Nimeshatamka magonjwa kuwaachilia watu na yakawaachia. Nimeshawahi kumwombea ndugu mmoja ambayo tayari kansa ilimtafuna kabisa, nikatamka neno, Bwana akamponya.
Kwa wale waliokuwa Mwanza na watu wa Mwanza mnanisikia kwenye semina ya mwisho niliyokuja Mwanza, mnakumbuka ule binti aliyeshuhudia vile ambavyo alikuja kutoka Ocean Road, mahali ambapo ni hospitali ya watu wanaopata changamoto ya kansa, akajikokota akaja mpaka kanisani, nikamwombea. Baada ya hapo kansa ikamwachia kabisa. Tunaongelea miaka ilikuwa imepita karibia miaka miwili mitatu nyuma, halafu tulivyoenda Mwanza tukakutana naye. Yule ni mtoto wangu, yuko huko Mwanza sasa na yuko pale anaendelea kufanya kazi zake. Alitoka Mwanza kwa ajili ya huduma ya kansa, Bwana amemponya. Akasema hivi, ni kwa namna gani Mungu alivyokuwa mwema na mwaminifu kwetu, anatuponya. Lakini unakuta licha ya kwamba umesikia shuhuda zote hizi, bado humwamini Bwana ya kwamba anaweza akakuvusha kwenye jaribu lako. Ni kwa namna gani tunatakiwa turudi mbele za Bwana kwa toba siku ya leo? Tutarudi mbele ya Bwana kwa toba siku ya leo. Nimetuma shuhuda mbalimbali na naendelea kuzituma. Ni kwa namna gani unaona watu wengine wakipona? Ni kwa namna gani unamuona Mungu akiwa mwaminifu kwa wale watu mpaka wanatuma shuhuda, lakini wewe hujawahi muamini kama la kwako anaweza akakuvusha. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho ni chukizo. Umeona dhuluma gani kwa Mungu hata ukashindwa kumwamini kwenye jambo unalolipitia? Umeona dhuluma gani? Umemwona Bwana kwa namna gani? Umemchukuliaje mpaka ukaona kwamba hilo haliwezi? Alafu daktari akikwambia mambo yamekaa sawa, unasema oh, unamshukuru Mungu. Kwa nini umshukuru Mungu kwa taarifa za daktari kuliko kumshukuru Mungu kwa taarifa zinazotokana na neno lake? Kuna mahali lazima tuende kwenye toba siku ya leo, kwa sababu kuna milango itafunguka mara baada ya hii toba. Kwa tunataka twende tukamwombe Bwana. Lakini la pili anasema hivi, prayer point ya pili, nami nikawatia katika nchi ya shibe, nami nikawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake, mpate kula matunda yake na mema yake. Nataka twende tuombe toba, halafu tumwambie Mungu tupeleke katika nchi ya shibe tena. Mungu huwa anasamehe uovu, halafu anakurudisha kwenye mahali ulipokusudia ama mahali ulipopatamani. Nimeona watu wakipelekwa kwenye shibe. Nataka leo iwe ni zamu yako wewe Bwana kukupeleka kwenye shibe. Sasa mtu mwingine anaweza asielewe shibe ndio nini. Sasa pastor anaongea shibe, shibe maana yake nini? Nikupe mfano tu. Nilishawahi potezana na ndugu yangu kitambo, alafu baada ya hapa nimekutana naye, maisha yamebadilika. Nikamuuliza nini, akaniambia, mchungaji, kuna mahali nimekaa kwa muda mrefu kwenye kazi, nikaamua tu siku moja kwenda kuomba kazi mahali pengine. Nilipofika kujieleza tu, wakasema huyu ndiye tuliyekuwa tunamtaka. Hapo hapo akampa nyumba ya kuishi, wakampa na gari. Akasema hili ndio gari nalolitumia na mshahara wangu ni mzuri, na hata ukimuona tu unaona amenona. Nini maana yake? Ni Bwana amempeleka kwenye shibe. Kuna nyakati ambazo biashara yako inaweza ikapelekwa kwenye shibe. Uchumi wako unaweza ukatolewa mahali fulani ukapelekwa mahali pengine penye shibe. Ni mahali ambapo Bwana anaweza akasema na wewe akakupeleka kwenye shibe. Nilishawahi washuhudia siku moja nilivyotokewa na malaika kwa umbo la binadamu. Nikawa mahali fulani sina hata fedha, nina mafuta tu, lakini mafuta kwenye gari yalikuwepo kwa sababu ya lile agano nililoliweka na Mungu aliponipa gari nikiwa bado umri mdogo. Bwana akaniwekea hilo agano, nilikuwa sikosi mafuta, lakini mia sina mfukoni. Najiuliza hapa inakuwaje? Na sikio nikasema, Mungu, hili agano leo naenda kulivunja wewe, manake hapa mafuta nilipo siwezi kufika nyumbani. Ghafla kuna mtu mmoja akajitokeza akasema, I say, tumekuwa tukikuangalia sana majumbani kwetu, wewe ndio unayefanya familia zetu zifurahie. Akamwambia njoo, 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 njoo. Nikaenda kwenye gari lake pale, ni miaka mingi imepita. Akasema, akaingiza mkono kama kwenye begi hivi, sio kwenye dashboard pale alifungua, akaanza kuchota fedha zisizo na idadi. Akanipa mara ya kwanza, nimezishikilia. Mara ya pili ikabidi nikunje shati hivi, halafu aanze kuzitia humo. Alitia, alitia mpaka zikajaa. Nikawa naogopa sasa, niko kule Lumumba kule, kwa watu wanaoishi Dar es Salaam wanaelewa. Nikawa naogopa, Mungu wangu, hawa watu sasa watanifuatilia hapa sasa vibaka. Lakini kutengeneza tu hadithi iwe fupi ni kwamba niliweza kulipa kila aliyekuwa akinidai, nikawa na hela ya kutosha.
Halafu ghafla yule mtu tulibadilishana namba kabisa, nikamwambia naomba I see hizi ni kuchanganyikiwa sasa, nataka kukimbia na hizo hela uzifiche kwanza. Nikamwambia hebu andika namba, andika namba, tukaandika namba. Namwangalia usoni hivi na sura yake, nasema huyu nimshike hii sura nisije nikampita. Ile nageuka tu hivi kumpa kisogo na sura yake kapotea hapo hapo, na sikuwahi kumkumbuka tena. Ile namba huwa naipiga mpaka leo inaita tu, haikuwahi kupokelewa. Na huyu tunaongelea zaidi ya miaka mitatu, miaka karibia mitano sita ya nyuma au 7 iliyopita. Kwa tunaangalia ni namna gani Bwana ananitoa kutoka kwenye hali mbaya ananipeleka kwenye shibe ghafla. Wakati naondoka nakumbuka ni miaka kama 14 imepita, sio 7, ni miaka kama 14 imepita. Wakati naenda sasa narudi nyumbani, huku nawapigia watu simu, tuonane sehemu fulani, nikawakusanya wote waliokuwa wakinidai, nikawalipa hela zote, hela yote waliokuwa wananidai, nikabaki kuwa sidaiwi na fedha zimebaki. Najaribu kumpigia yule ndugu, simkumbuki kwa sura, wala sikumbuki hata rangi ya gari lake, wala simkumbuki vyovyote. Najiuliza, jamani, hivi ni ukweli fedha zinichanganya mpaka nisikumbuke sura? Bwana akaja kusema na mimi baadaye, akasema nilikuwa ni mimi niliyefanya. Nilikuwa ni mimi niliyefanya. Ndio nikapata amani kwamba oh, kumbe alikuwa ni Roho wa Bwana, kwa malaika wake alimtuma. Nataka Bwana amtume malaika wake aje akubadilishie hatima yako, lakini pia akupeleke kwenye nchi ya shibe. Kama Bwana alivyonitendea mimi, Bwana akutendee na wewe kwa namna ambayo Mungu atatamani akutendee. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakuja mbele zako kwa toba. Ninaomba Roho Bwana uturehemu mahali ambapo tuligeuka na kukuacha wewe. Damu yako ya thamani inene yaliyo mema. Usikumbuke uovu wetu, gaili uovu e Bwana, kwa maana wewe ni Mungu wa rehema. Mungu uliye hai, tunakuja mbele ya uso wako tukishukuru kwa maana umeturehemu. Umemrehemu anayenisikia wakati huu e Bwana. Umemrehemu mahali ambapo aliamini mazingira, akaamini watu, akaamini professions, akaamini na vitu vingine. Mungu, ninaomba umrehemu. Roho Bwana, ninaomba neema yako idhihirike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Baba, ninaomba umpe mtoto wako neema, umpe rehema na neema asubuhi ya leo. Mungu aliye hai, mpeleke katika nchi ya shibe, mtoe katika hali ya umateka, mtoe katika hali ya dhiki, mtoe katika hali ya msongo wa mawazo, mtoe katika hali ya kubaki pale pale muda wote. Mungu aliye hai, mpeleke katika nchi ya shibe, apate kula matunda yake na mema yake yote. Roho Bwana, asante kwa maana nyakati hizi na siku ya leo, ibada hii, e Bwana, unampeleka mtoto huyu anayenisikia wakati huu katika nchi ya shibe. Wakati huu e Bwana unampeleka mtoto huyu katika nchi ya kujawa fedha na dhahabu, ya kujawa amani, ya kujawa ushindi. E Bwana, unampeleka kwenye nchi ya shibe ambayo hataona tena kunyanzi kwenye uso wake, bali atakushangilia Bwana akilukaluka kama ndama wa mazizini. E Bwana, ninaomba neema yako Mungu liye hai, mtoto wako huyu kwa hali anayoipitia iwe ya namna yoyote. Roho Bwana, ninaomba mpeleke katika nchi ya shibe. Unaweza ukampeleka katika nchi ya shibe kwa mahusiano yake yanayomtesa. Unaweza ukampeleka katika nchi ya shibe kwa amani ambayo imepotea. Unaweza ukampeleka e Bwana kwa nchi ya shibe kwa ushindi ambao Roho Bwana unaudhihirisha ndani yake. Roho Bwana, asante kwa neema yako, asante kwa mafuta yako. Sifa, heshima na utukufu vyote ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Bwana anakutoa katika nchi ya udhaifu, anakupeleka katika nchi ya shibe. Bwana anakupeleka katika hali ya kudharauliwa, anakupeleka katika hali ya kuheshimika tena. Kama Bwana alivyonitoa mimi kwa kupitia malaika wake aliyekuja kwa umbo la binadamu na kunitoa katika fedheha na kunipeleka katika hali ya uhuru wa ndani, ile hali ya kutokuwa na madeni. Ghafla tu Bwana akanipeleka katika nchi ya shibe. Iwe kwako leo katika jina la Yesu. Nataka mtu mmoja ashuhudie ni nini kimetokea mara baada ya maombi haya, kwa sababu naona nguvu ya Mungu ikitembea. Ushuhudie uone ni kwa namna gani Bwana amekupeleka katika nchi ya shibe. Halafu jambo lolote litakalotokea mpe Bwana utukufu. Hakikisha unaandika ushuhuda wako. Kuna wengine leo mtapokea simu za baraka. Kuna wengine leo mtaenda kwenye mazingira ambayo yatawapa neema. Kuna watu mtakutana nao ambao watawapa idea, watawapa mawazo mazuri.
Kuna namna fulani hivi utaona kabisa, mbona hapa ninatolewa kwenye nchi ya uharibifu, ninapelekwa kwenye nchi ya shibe. Basi utamshuhudia Bwana. Sasa natamani ushike sadaka yako, tunaenda kuikamilisha ibada hii ikapiga kelele kwa kila tulichokiomba. Sadaka hii ikapiga kelele. Shika sadaka yako uitume, uiambie sadaka wewe, kwa kila kilichotamkwa kwa agano la maombi haya likatokee ndani ya maisha yangu. Bwana, unipeleke kwenye nchi ya shibe unapoikumbuka dhabihu hii. Peleka sadaka yako ya ukumbusho iliyo bora ambayo imeugusa moyo wako, na Bwana atakutendea muujiza. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.